Bismillahi rahmani rahim. Tukirejea tena katika kipindi chetu cha Unwanul Hikam ya Abil Fathi Albusti li Abil Fathi Albusti, ikiwa tumefika katika ubeti ambao kwamba asema katika hikam zake, wakun ala dahri miwanan lidhi amalin yarju nadaka fa inna alhurra miwanu washdud yadayka bihablillahi mu'tasiman fa innahu ruknu in khanatka arkanu. Asema Abul Fath al-Busti, wakun ala dahri miwanan lidhi amalin, kuwa katika huu ulimwengu miwana ni mwenye kumsaidia sana, ni mwenye msaada sana, lidhi amalin yarju nadaka, kwa mtu ambaye kwamba anatamaa atarajia kipoa chako. Fa innal hurra miwan, muungwana ni yule anayependa kusaidiana na wenzake. Katika hikam zake asema katika hii dunia ka ubebe sifa ambayo kwamba yaitwa miwan. Almiwan ni mtu mwenye kusaidia sana, yani maanake tuketi na wenzetu kwa hali ya kusaidiana, wakati wa furaha tuwe pamoja, na wakati mwenzetu anapopatikana na jambo pia basi tuonekane tuwe pamoja katika kusaidiana. Kwa hivyo tuwe ni wenye kusaidia sana. Kumsaidia nani? Mtu ambaye kwamba yarjuna daka. Utakuja wakati atakuwa kuna mtu ana haja na wewe, basi usimregeshe mkono mtupu, msaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu fa innal hurra miwan, muungwana ni yule ambaye kwamba ana sifa ya kusaidia sana, kusaidiana na wenzake sana. Akaingia katika hikma nyingine akatwambia, washdud yadaika bihablillahi mu'tasiman, ikaze mikono yako miwili kwa kamba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Qur'ani, ni sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaza mikono yako, tukaze mikono yetu katika kushika sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni kama mfano wa kamba. Fa innahu ruknu, sharia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio nguzo, au Qur'ani ndio nguzo ambayo kwamba imekamilika. Fa innahu ruknu in khanatka arkan, Qur'ani ndio nguzo wakati ambao kwamba nguzo zote zikukukhini, basi ujue Qur'ani haiwezi kutukhini. Maana yake tushikamaneni na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, katika kukisoma, katika kukizingatia maana zake, katika kutekeleza awamiri ziliyoko na katika kukomeka kuyafanya yale ambayo kwamba tumekatazwa ndani ya Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu fa innahu ruknu, Qur'ani ndio nguzo ambayo kwamba waweza kutegemea, in khanatka arkanu, wakati nguzo zote unazozitegemea katika huu ulimwengu zikikukhini, lakini ujue Qur'ani haiwezi kutukhini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.